Naam, na sasa tukatazame taarifa nyinginezo kwenye mitandaoni na Abu Yusuf.
Naam, swala la uwekezaji binafsi lilibisha hodi leo katika mkutano wa kwanza kabisa wa Baraza la Biashara, na ukatuandikia maoni yako, ni unalichukulia vipi sasa swala hili? Na wa kwanza alikuwa ni Amos Salumaige ambaye katika ukurasa wetu kabisa rasmi wa Facebook anasema kwenye swala la uwekezaji binafsi kwenye bandari ni vizuri zaidi wawekezaji waanze na miaka michache, ukisema kwamba miaka 5, na hapo wataona matunda kama yapo ama la, na baadaye wanaweza wakabadilisha, anasema kwamba unaweza ukampa mtu miaka mingi alafu swala likawa halijaenda. Tambula Mabula anasema kwamba yote hayo ni mazuri, lakini tatizo letu ni masharti tu ya mikataba kwenye uwekezaji. Sevelin wa mwisho anasema kwamba Watanzania tunacho taka kukijua ni mwongozo wa taarifa ya mkataba iwekwe wazi, wasiwafumbe wananchi, maana bandari ni mali ya Watanzania. Akimaliza hivyo huyo katika ukurasa wetu rasmi kabisa wa Facebook. Na sasa tuangalie Wizara ya Afya wenyewe wameandika nini. Sema serikali yakabidhi magari 6 kwa ajili ya shughuli za usafi wa mazingira, na hii imefanyika hapo Dodoma na imefanyika kupitia Wizara ya Afya wakikabidhi magari yao 6 kwa mikoa ya Shinyanga, Lindi, Simiyu, Katavi, Singida na Ruvuma, na imekabidhiwa na katibu mkuu wa wizara Dr. Seif Shekalaghe leo. Hii ni habari kutoka hapo Dodoma. Na tuangalie nyingine basi. Jeshi la polisi Tanzania wanasema kwamba wazazi fuatilieni mienendo ya watoto kipindi hiki cha likizo. Imezungumzwa na mkaguzi msaidizi wa serikali wa polisi Magdalena Lembo akisema kwamba wazazi sasa kipindi hiki cha likizo mwafuatilie watoto mienendo yao, kwa sababu wakitoka hujui wanaishia wapi. Alikuwa akizungumza na wazazi wa kata ya kiwanja cha ndege hapo jijini Dodoma. Ya mwisho inatoka ukurasa rasmi kabisa wa ubalozi wa Marekani hapa Tanzania wakisema kwamba karibu Lionel Messi, tuna furaha kwamba mmoja wa magwiji wa muda wote wa soka watakuwa wakisakata kabumbu nchini Marekani. Kumbuka kwamba Messi amesajiliwa na timu inaitwa Inter Miami pale Marekani, na bila shaka leo tulikuwa tunamaliza pia msimu wa soka hapa Tanzania. Kuna wengine wamefurahi na wengine wana furaha. Sasa si upo kundi gani? Hiyo mitandaoni.
Kwa kuna waliofurahi na wenye furaha Abu bana. Haya.